Hatuna cha kuwafundisha kufanya kitu gani. Jambo la kwanza ni kuwakataa wale wote waliopitishwa katika njia za haramu, na tuwasisitize watu wetu kuto kushirikiana nao kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wako katika njia ya haramu. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini naendelea kusisitiza siasa ya Kiafrika, siasa ya mfumo wetu tuliokuwa nao Tanzania ni siasa ambayo inahitaji mapambano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na ukitegemea CCM wataona huruma kwetu sisi, hilo jambo halipo. CCM hawana haya, CCM hawana aibu, CCM hawana hofu ya Mwenyezi Mungu. Mkisusa wao ndio wanavyotaka, wafanye yale wanahitaji. Kwa hiyo tukitegemea suala la huruma, hilo jambo halipo. Tujihurumie sisi na tuhurumie watoto wetu kwa kuwasimika viongozi waliokuwa sahihi. Na hawa watakaokuja kutuambia kwamba sisi hatujui kusoma na kuandika, na nasikia kuna vitu vinapita vya kuenguliwa enguliwa huko, tunajuana nao. Tunajuana nao. Ikiwa wao wametucheza shere kisiasa siasa, basi na sisi tupite nao vile vile kisiasa siasa. Sio mnataka muambiwe nini nyinyi mpaka muelewe? Sio wametutoa kisiasa, si ndio? Kwamba wametuengua kisiasa, kwamba hapa bwana jina limekosewa. Yaani mtu unaweza ukaandika pale katika karatasi yako ile, unaandika una miaka 40. Form zinachukuliwa na mkurugenzi anakaa nazo tokea wiki iliyopita. Wanatafuta space. Katika 40 ile inaongezewa 0 1. Kwa hiyo unakuwa na miaka 400. Alafu fomu zote tatu zimeandikwa una miaka 400. Kwa hiyo anapeleka hoja, huyu hajui kusoma wala kuandika. Bwana akakosea, kama akakosea singekosea karatasi moja, mbona tatu? Unaenguliwa. Mwingine leo tumeona kaenguliwa, wanasema kwamba katika kuenguliwa ni kwamba amesema hana kazi yenye kueleweka. Utasema wao CCM wameandaa mpango wa nchi nzima kuwapa watu wote kazi zenye kueleweka. Hebu tuulizane hapa, kuna mtu hapa katika sisi mwenye kazi yenye kueleweka kwamba kaajiriwa kazi yake iko official? Yupo? Wote ni watu wa Mission Town. Na hata hao watu wa kwao ambao wamewapitisha, ukija ukiangalia mwingine kaandika mkulima. Haya, muulize kitambulisho cha ukulima kiko wapi cha kuthibitisha kama yeye mkulima? Mkulima anakaa Kibaha, mkulima anakaa Mkunya huko ndani ndani, tuone umekaa na mashamba yako na matrekta, tutajua wewe mkulima. Mkulima unakaa Kibaha mjini. Lakini haya makosa yako kwetu sisi, kwa wao yako sawa sawa. Sasa midhali watakuwa wametuondoa kisiasa, basi watendaji tunao mitaani na sisi tumalizane nao kisiasa siasa. Na hili ninalosema kumalizana kisiasa ni vipi? Tuwatenge. Sijui mnanielewa? Sasa ninyi kamjanielewa shauri yenu, lakini tuwatenge. Tumeelewana vizuri eh? Hili ndio jambo la msingi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe nguvu, atupe na ujasiri. Lakini yoyote mwenye dhamira mbaya juu ya uchaguzi huu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mwenyezi Mungu ampe kazi ya kufanya. Tutikieni amina. Ifikie pahala yoyote miongoni mwetu, hata katika sisi, ambaye labda ana mpango wa kuja kutusaliti, Mwenyezi Mungu amsalitishe na maisha ya duniani na kesho mbinguni vile vile amtie motoni mtu huyo. Na ifikie pahala tuone kwamba huyu amedhalilika kwa sababu ya kutusaliti. Wenye upofu Mwenyezi Mungu awapige upofu, wenye kuwaziba mkojo Mwenyezi Mungu awazibe mkojo, wale wote watakaoshiriki katika zoezi la kutuhujumu ndani ya chama pamoja na nje ya chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu uweze kuzungumza na wanakibaha hawa na watu wa kanda yetu huku ya Pwani wakiwa wanakusubiria kwa hamu. Peoples.
Makamanda peoples. Hakuna, hakuna, mmelala sana. Nasema hakuna kulala, kulala. Hebu tusimame kidogo tuone sisi bado tuko hai au hoi. Chadema msilale, lale lale. DJ. DJ vipi tena, tungetaka nyimbo tungekwambia. Tutatuimbe wenyewe bwana. Tunataka kidogo hali hiyo yenyewe. Chadema msilale, mnaianzia chini. Chadema mshalala. Sawa sawa.
Himba hakuna kulala, manake huu ndio wakati hakuna nini? Kwa vitendo. Chadema msilale, lale lale, Chadema msilale, bado mapambano.
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Na pwani msilale, lale lale, na pwani msilale, bado mapambano.
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Kibaha msilale, lale lale, Kibaha msilale, bado mapambano.
Na sisi hatulali, lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Mlandizi msilale, lale lale, Mlandizi msilale.